إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي تركنا محج البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى، فإن تقوى الله جل وعلا سعادة في الدنيا والآخرة وفلاح في الدارين. ولذا أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحذركم أحذر نفسي على أن عصيان الله، واعلموا أن المعصية تزيل النعمة. قال الله تعالى: ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. وقال أيضا سبحانه وتعالى: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين ومن ذرية آدم ومن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسماعيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ametuongoza katika dini ya haki Uislamu, na pia kumtakia rehema na amani zimshukie kipenzi cha Mwenyezi Mungu mtume wake, mwalimu ambaye ametufundisha ustaarabu tulionao hadi siku ya Kiyama, na ahli zake na masahaba na Waislamu wote hadi siku ya Kiyama. Na kuhusia pia kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na kutahadharisha nafsi yangu juu ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani maasi ni yenye kuondosha neema. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa tatu, Jumada al-Awwal, Rabiul Awwal afwan, mwaka 1447 Hijria, ni sawasawa na tarehe 29 ya mwezi wa 8 2025 Miladia. Jumaa leo ndio juma ya kwanza katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Tulizungumza juma mbili zimepita mfululizo kuhusu mambo ambayo yanafanya watu wasikubali haki ama wasifate haki. Leo insha Allah taala, majaa fil buka, fadlul buka min khashyati llahi wa khushu'i. Mazungumzo yetu ni kuhusu mambo ya kulia, fadhila za Muislamu kulia kwa ajili ya kuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka mtu afiliwe ndio atalia, au mpaka mtu apoteze mali yake, au mpaka mtu aumie kiasi fulani ndivyo atalia. Kwa hivyo inshallah taala, nini katika masala ya vilio au kulia? Kwanza, qala Allahu taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yakhiruna liladqan, wanaanguka kifudifudi, yabukuna, wanalia, yani wanapokumbuka makosa yao na madhambi yao kuanguka chini katika hali ya kusujudu. Yabukuna, na wanalia, wayaziduhum khushu'a, wanalia wanaposikia Qur'an ikisomwa na inawazidishia unyenyekevu. Ai qira'atu al-Qur'an yaziduhum imanan wa khudu'an, kisomo cha Qur'an kinazidishia Waislamu iman na kinawazidishia unyenyekevu lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu pia hulia kwa sababu ya nyimbo. Akisikia nyimbo fulani analia, lakini akisikia Qur'an halii. Qala tabaraka wa ta'ala, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim, hao ndio wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha, minan nabiyina, katika manabii, min dhurriyati Adam, katika kizazi cha Adam, wa man hamalna ma'a Nuh, na wale ambao tuliwachukua pamoja na Nuh, yani katika safina, wa min dhurriyati Ibrahim, na katika kizazi cha Ibrahim, wa Ismail, na Ismail, wa mimman hadaina, na katika wale tuliowaongoa, wajtabaina, na tukawachagua, idha tutla alaihim ayatu rahman, pindi watu hao zitakaposomwa aya za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wakasikia zikisomwa, kharru sujadan wa bukia, huanguka kusujudu na huku wanalia. Wakadhalika qala taala, pia Allah anasema afamin hadha alhadithi ta'jabun, ni katika mazungumzo haya, yani ni katika hii Qur'an mnastaajabu, watadhahakun, na mnacheka. Wakati mwingine utasikia Qur'an ikisomwa, mtu anasoma Qur'an ameunganisha Al-Fatiha mzima mpaka mwisho wake, kisha akimaliza wala dhalin, watu wote wanashangilia kama vile wanashangilia mpira na wanacheka na wanasema mashallah na kadhalika.
Mwingine amesoma Suratu Duha kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kupumzika. Watu wanashangilia, wanacheka, wanafurahika kama vile wanasherekea mashindano ya mipira. Afa min hadha alhadith, haya mazungumzo, hii Qur'an, taajabuna wa tadhakuna, mnastaajabu na mnacheka, wala tabukuna, na wala hamlii, wa antum samidun, na nyinyi mnaimba nyimbo ama mmeifanya Qur'ani ni nyimbo, ni music, mnaitia kwenye simu kama ringtone zenu. Na vile vile kuna baadhi ya Waislamu wanaisoma na wanaweka ala zingine za kufanya sauti itoke vingine. Kuna vijana kutoka katika nchi ya Senegal kama sikosei, au Gambia. Ukitembelea YouTube utawakuta hawa wanasoma Qur'an katika sauti ambazo zimepambwa na vyombo fulani, zimekuwa modified sauti hizo, na wala hawasomi sura mzima kama hizo, wanasoma aya mbili tatu kisha. Kwa hivyo wanafanya kama ni sumud, ni mambo ya nyimbo. Fasjudu lillahi wa'buduhu. Allah anamaliza kusema kwamba msujudie Mwenyezi Mungu na muabudu yeye. Yukhbiru ta'ala, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari anil mushrikina, juu ya washirikina, wal munafiqina, na wanafiki, annahum yankiruna alquran, wao wanaipinga Quran ama wanaenda kinyume na Quran, wayastahziuna bihi, na wanafanyia hii Qurani istihza, mzaha na jokes, wala yabukuna, na wala hawalii, haiwagusi wakalia. Anasema kwamba hadha bikhilafi almu'minina, na hii ni opposite, ni kinyume cha waumini. Fa innahum idha sami'u alquran, waumini wa kisawasawa pindi wanaposikia Quran, zadahum imanan, inawazidishia imani, wa khushu'an, na unyenyekevu, waksha'irat juluduhum, na ngozi zao zinalainika, miili yao inalainika, walanta qulubahum, na nyoyo zao zinalainika, wabakau lima fihi min alwa'id min alwa'd walwa'id, wabakau, na wanalia, lima fihi, katika yale yaliyo ndani ya hicho kisomo cha Qur'an, min alwa'di, katika bishara njema ambazo Allah amewaahidi, walwa'id, na katika adhabu ambao wameahidiwa kuipata endapo wanakwenda kinyume. Hii imekuwa ni masala ya kusikitisha kwa sababu Waislamu Qur'ani inasomwa wala si kitu kwao, lakini mtu atasikiliza nyimbo aseme kuna mafunzo hapo. Umekosa kupata mafunzo kwenye Qur'an na hadithi, ndio upate kwenye nyimbo. Tayib, ikhwatal iman, Mtume rehma na yake anasema hurrimatin naru ala thalathati a'yun, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha macho aina tatu. Macho hayo hayawezi kupata kugusa moto, hayataguswa na moto. Akasema ainun bakat min khashyatillah, jicho ambalo limelia kwa hofu na unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ainun saharat fi sabilillah, na jicho ambalo limekesha halikulala katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika jihad au katika kutafuta ilmu, na vile vile ni katika fi sabilillah kutafuta riziki. Mtu akakesha nje kwa ajili ya kupata riziki yake halali kwa ajili ya watu wake wa nyumbani, pia ni katika fi sabilillah. Jicho hili ambalo limekesha kwa ajili ya hiyo halipati kuguswa na moto. Wa ain ghadat an maharimi Allah, na jicho ambalo lilijihifadhi ama lilihifadhiwa likawa haliangalii yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, Haya macho matatu Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi moto huwezi kuyagusa. Ibadullah, huna waja wa Mwenyezi Mungu. Hapa anwa'ul buka, kuna aina mbalimbali ya vilio zenye watu wanalia. Dhakarahunna Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah fi Zad al-Ma'adi, ametaja aina ya vilio vyenye watu hulia. Mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya amevitaja aina ya vilio, watu wanalia, watu huwa wanalia na kilio na kicheko. Min al-umur ashakwi, ni katika mambo ambayo yanaleta taharuki. Yani ukiona mtu analia lazima utauliza unalia kwa nini? Ama ukiona mtu anacheka pia lazima utauliza huyu anacheka nini? Kwa hivyo kulia na kucheka ni mambo kwamba yanasababisha watu wawe na shauku. Ametaja mwanachuoni aina ya vilio. Awalan akasema albukau rahma, kwanza kuna kilio kwa ajili ya huruma. Kuna watu hulia kwa ajili wako na huruma ama wamehurumia kitu. Yapo kibirahmati wa rifqi wa lutfin, watu hulia kwa ajili ya huruma iliyo katika nyoyo zao, rehma katika nyoyo zao, na upole na ulaini katika nyoyo zao, wakalia. Kama vile mama kulia kwa ajili ya mtoto wake, au mtoto kumlilia mzazi wake, au mtu kulia kwa ajili ya kuona kitu ambacho kwamba kimemutia huruma. Kwa hivyo iko aina hii ya kulia, watu wanalia kwa ajili ya huruma. Pili akataja albuqa alkhawf walkhashya, kilio kwa ajili ya hofu, kuogopa kitu, khashia na kuogopa ambako kuna ndani yake mapenzi na unyenyekevu. Mtu akalia kwa sababu ya hofu fulani. Wal khawf anasema ghaliban yakunu li amri almustaqbal, na hofu mara nyingi sana inampata mtu kwa kitu ambacho kwamba hakijamtokea, kitu ambacho kwamba kinakuja huko mbele, anatarajia kitu hicho kitakuja, labda kitamdhuru ama kitakaleta madhara fulani. Kwa hivyo hofu, kilio cha hofu, unalia kitu ambacho kwamba bado hakijakupata. Ya khafu ma sayakunu kalladhi yakhafu almarad, kama vile mtu ambaye analia kwa sababu anaogopa maradhi fulani yatampata, au dhiq alaish, au mtu anaogopa huko mbeleni kuna maisha ya dhiki, labda kazi amefutwa ama hali mbaya imekuja ya kiuchumi, kwa hivyo akalia. Wa nahwi dhalika, na mfano kama huo ni kilio cha hofu, mambo ambayo yatakuja. Tatu, ametaja albuqa'ul mahabba wa shauqa liman yuhibbu, na kilio mtu analia kwa sababu ya mapenzi yule ambaye amempenda, na shauku. Shauku ni kumisi yule ambaye amempenda, hujamuona kwa muda. Kwa hivyo kuna watu nasema kwamba innal mahabbata wa shauq tathqal, hakika mapenzi na kule kuwa na shauku, kumiss yule ambaye unampenda, vinakuwa na uzito katika moyo, wa hatta tahsilu ila albuka, na mpaka vinamfikisha huyo mtu mwenye anapenda, unamkuta analia kwa sababu amemiss fulani ama amemiss jambo fulani, akawa analia. Hiki ni aina ya kilio. Nne, akasema albukau farha wa sururi, kilio kwa ajili ya furaha, kilio kwa ajili ya mambo ambayo yamemfurahisha. Faminan nas yafrah farhan shadida, kuna watu hufurahi furaha kubwa sana, hata tabka, mpaka wanafika wanalia, bukaa alfarhi wasurur, wanalia kilio cha furaha. Mtu labda ndugu yake au jamaa wake amepotea nje, labda miaka hajaonekana, miaka 5, miaka 10 hawajamuona, leo amerudi, Mtu anafurahi mpaka analia na mkumbatia huko analia. Au mtu kuna kitu ambacho kwamba amekitafuta muda mrefu, leo amekipata, anafurahi mpaka analia. Mwingine labda ametafuta kazi muda mrefu, leo amepata kazi, analia. Sio halia ati amehuzunika, analia kilio cha furaha. Tano, buqaul jazaa, ni kilio cha jazaa, ay yakunu ghaliban min alalami, ni kilio ambacho kinampata mtu kwa sababu ya uchungu fulani, anaumwa katika mwili wake au katika roho yake anaumwa. Alalam badania au alalam alqalbia, mtu ameumia katika mwili, amepata jeraha au ameumia katika mwili namna fulani, au labda ameumia ndani ya roho, si mwili lakini roho yake ameumia. Faman lam yatahammal alalam yabki, yule ambaye kwamba hawezi kustahimili machungu ya mwili na maumivu analia. Walbukau alalami alhisiya au qalbiya ghaliban yakunu min alaqwali wa kadhalika min alaf'ali. Kilio cha moyo, yani kilio cha uchungu wa moyo, mara nyingi hutokamana na maneno. Mtu anaweza kukuambia maneno yakakuuma, si mwili, ndani ya roho yako umeumia, baadaye ukabubujikwa na machozi kwa sababu ya yale maneno ambayo umeyasikia, au af'ali, ama kitendo. Mtu akakufanyia kitendo fulani, akufanyia kituko ambacho ukikaa chini ukiwaza ndani ya moyo wako unasikia uchungu mpaka unalia. Kwa hivyo kilio cha aljazaa ni kilio ambacho kinampata mtu kwa sababu ya machungu ya moyo au machungu ya mwili wake unaumia akalia. Sita, albukau alhuzni, kilio kwa ajili ya huzni. Huzni wal khawf, anasema kwamba ghaliban yakunu ala ma madha. Kwanza hofu inakuwa kwa kitu ambacho kwamba bado hakijakuja, lakini unaogopa kitu hicho kitakufikia, labda kitaleta madhara. Lakini alhuzni ni kitu ambacho kwamba tayari kimesha kutoka. Ghaliban yakunu ala ma madha, mara nyingi huzuni humpata mtu kutokamana na mambo yaliyopita, au mafatatu, ama mambo ambayo kwamba yamemkosa. Alikuwa na kitu fulani kimepotea, amefiwa, amepoteza kazi na kadhalika. Kwa hivyo ile kulia kwake ni kwa huzuni. Wa minan ni'mi wal fadli wa nahwihi, yani mtu amepoteza neema ama fadhila na mfano wake. Wa fayabki alinsanu hazanan, mwanadamu akawa analia kwa huzuni, ala mafatatu, ala mafat, katika kile ambacho kimemkosa. Wakasema wanavyoni, hofu na huzuni, hivi vitu viwili ndivyo vinaleta maradhi ya depression, maradhi ya stress na maradhi ya anxiety. Inakuja kutokamana na ima ni hofu ama ni huzuni, lakini kivinginevyo hakuna. Mtu atakuwa na stress kwa sababu ya huzuni, kitu ambacho kimempotea alikuwa nacho, au labda kitu ambacho anahofia kwamba kitamkosa ama kitakuwa kuna shida huko mbeleni. Kwa hivyo maradhi kama haya depression na stress yanaletwa na huzuni au hofu. Tayib. Saba, ametaja mwanachuoni albukau nifaqu, kuna kilio cha kinafiki. Wengine wanasema kama corona tears, yaani machozi ya mamba. Mtu analia lakini kumbe halii, kumbe ndani anakuchekelea tu, anatokwa na machozi haswa, au anatoa sauti analia, lakini huyu halii, la yabki abadan, halii kabisa, bal innahum yatabakauna, wao wanajiliza, wanafiki. Anaweza kufanya kituko tu, wakati unalia unasikitika, yeye pia anakuja analia pamoja na wewe. Kwa hivyo huyo anajiliza kilio cha kinafiki. Tayib.
Nane, albukau almusta'an ghaliban yakunu fil jahiliya, kilio cha kukodishwa, kilio ambacho kwamba sana sana kinakuwa katika watu wa makafiri aljahiliya, wanakodisha watu wakati wa matanga kwa ajili ya walie na walize wengine. Mambo haya yalikuweko zamani kabla ya Uislamu, lakini pia yangali yaliyoko mpaka wakati huu. Kuna watu wanakodishwa wakati wa matanga, wanaume kwa wanawake, walie kisha walipwa mapesa, walie labda ionekane yule mwenye amekufa anapendwa sana, au walie ili kuwalati watu, ku create awareness kwamba kuna matanga sijui, ama walie tu, hiyo ni raha yao. Na vilio hivi vinakuwa vya sauti za watu au labda vifaa, honi za pikipiki, honi za magari na kadhalika, zote zinachukuliwa ni katika vilio hivi ambavyo vinakodishwa. Na Uislamu vilio hivi vinaitwa an-niyaha, kupiga nduru na kadhalika. Laana Rasulullah, na Mtume akalaani, amewalaani watu hawa professional mourners, watu ambao wamekodishwa kwa ajili ya kupiga nduru na kulia na kufanya fujo na makelele kwa sababu ya matanga na kadhalika. An-niyahatu buqa'u ni kilio ambacho kwamba kimekatazwa katika Uislamu, bali mwenye kufanya hali mambo ya kilio hiki anakuwa analaaniwa. Kwa hivyo kuna kilio cha sambuli hii, watu wanalia na ili kwa sababu wamekodishwa walie na walize wengine katika masala ya matanga, na inakuwa ni mambo ambayo ni haramu. Kisha ametaja tisaa, kilio cha tisaa, albukau almuwafaqa. Albukau almuwafaqa, kilio cha kuwafikiana, yani yabki liwafiqa albaqina, mtu analia ili awe sawasawa na wenye kulia. Mtu ameenda mahali anakuta watu wanalia, yeye pia akajiliza, akawa akaanza kulia tu kwa sababu ameona watu wanalia. Mara nyingi kilio hiki watu hulia ili asionekane kwamba wewe mbona hulii, wewe ni kama umefurahi hichi ambacho kimepatikana. Kwa hivyo yeye akaona wacha mimi nilie ili watu wasinione vibaya, kama mimi pia waone kama mimi pia nimehuzunika ama niko na huzuni. So kilio cha kuafikiana, analia kuafikiana na watu, wala ya'lamu bimadha walimadha, analia lakini hajui kwa nini watu hawa wanalia au kwa nini au ni kwa sababu gani wanalia. Na hii kadhalika wametajwa wanavyoni pia huja katika masala ya kusengenya. Kuna mtu anasengenya kwa sababu aafikiane na ile group ambayo amekaa nayo, na kucheka pia, watu wanaongea tu wakicheka tu, na yeye pia akawa yuacheka tu ili awe sambamba na wale ambao wanacheka. Hivyo kuna albukau almuwafaqa, kilio cha kulia ili ufanane, uwafikiane na wale wenye kulia. Vimetaja aina ya vilio hivi, vilio tisa, ikhwat fil iman. Almuradu huna, sasa malengo yetu, mazungumzo yetu katika masala haya ya kulia, huna albukau alkhashyati walkhawf, ni kilio ambacho kimetajwa cha hofu na unyenyekevu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ai min Allahi wa adhabihi wa wa'dihi, ni kilio ambacho mtu analia kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, adhabu yake na mateso yake na kadhalika. Ndiyo mazungumzo yetu haya, wala tuzungumzii kilio kile cha watu wanalia kwa ajili ya kuafikiana na wengine, ama kilio kile cha kukodishwa, ama kilio kwa sababu ya furaha na ya mahaba na kadhalika. La, tunazungumzia hapa kilio ambacho kinampata Muislamu kwa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akataja mwanachuoni huyu Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema kwamba Albukau ala thalathati darajat au maratib, na hiki kilio pia kina daraja, daraja ya chini, ya pili, ya pili yake, alafu ya juu, daraja tatu za vilio. Akataja awalan, alula bukaul aini wa huwa adna daraja, kilio cha macho tu, mtu anatoka na machozi tu, lakini ndani ya moyo wake halii, moyo wake hauna huzuni, analia tu, macho yanayotoka. Hii daraja ya chini ya kilio, macho peke yake ndiyo yanaonyesha kwamba huyu analia, daraja yake ni chini kabisa. Pili, daraja ya pili akisema kwamba albukaul qalbu, kilio cha moyo. Bukaul qalbu la yalzamu ad-dam'u, kilio hiki hakiambatani na machozi. Moyo wa mtu umehuzunika, analia ndani ya moyo wake, lakini macho yake ni makavu. Kwa hivyo hii ni inakuwa daraja ya juu kabisa. Albukau ya tatu, daraja ya juu, anasema kwamba albukau alqalbu, anasema kwamba yani kilio hiki cha moyo ni kilio ambacho kwamba mtu atoke na machozi, bal tuathiru alqalbu ta'thiran baligha, moyo ndio unaathirika kuathirika ukubwa, akawa hatoki na machozi, lakini analia ndani ya moyo wake. Darajatul alia, na daraja ya juu sana katika vilio, bukaul qalbu wal ainu, ni kilio cha moyo pamoja na machozi. Falqalbu tabki wa hatta ta'thiru al-aini, moyo hulia kisha ukaathiri na macho yakatoka na machozi. Hii ni daraja ya juu ya kilia, analia ndani ya moyo wake na macho pia yanalia. Ibadallah, ikhwatal iman, inna bukaa al-khawfu wal khashya laha fadhail khamsa. Kilio hiki cha kuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kina fadhila nyingi sana. Fadhila zimetajwa fadhila tano. Awalan, kwanza kabisa, anna bukaul khawfu wal khashya min hadi wa sunna nabii sallallahu alaihi wasallam. Jua ya kwamba kilio cha Muislamu kulia kwa ajili ya hofu ya Mwenyezi Mungu na unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu ni katika mwongozo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na yake, ni katika sunna za Mtume. Yeye ndiye aliyefanya hii. Wa huwa qudwatuna alhasana, na yeye ndio kigizo chetu, kielelezo chetu, riwaza yetu njema, yani role model yetu kumfuata. Ni katika sunna Muislamu kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi muttafaqun alayhi, an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala, Ibn Mas'ud anasimulia habari hizi akisema kwamba qala liya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu aliniambia siku moja, ikra'u alayya al-Qur'ana, Ibn Mas'ud, nisomee Qur'an, nataka kusikiliza Qur'an, nisomee Qur'an. Faqultu ya Rasulullah, nikasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, aqra'u alayka wa alayka unzil, mimi nitakusomeaje Qur'ani na ili hali wewe ndio umeteremsha hiyo Qur'ani? Nitakusomeaje Qur'ani na ili hali hiyo Qur'an tunataka tukusikize kutoka kwa wewe, ndio umeteremsha hiyo Qur'an. Qal, Mtume akasema, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda mno, napenda sana nisikilize hiyo Qur'ani kwa mwingine asiyekuwa mimi. Mtume alisema kwamba anayetaka kusoma Qur'an asome kisomo cha Abdullah bin Mas'ud. Alikuwa anasoma Qur'an vizuri sana, namna vile alivyokuwa akisoma ndio Mtume aliambia maswahaba na wasalamu wengine, someni vile Abdullah bin Mas'ud anavyosoma, na wakina na wengine ambao pia walikuwa wanasoma Qur'an. Anasema Ibn Mas'ud, faqara'tu Alayhi suratu Nisa, nikamsomea suratu Nisa kuanzia mwanzo wake, hatta jitu ila hadhihi alaya, mpaka nikateremka na hiyo sura nikafika aya ya 41. Qala ta'ala fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin. Aya hiyo inasema kwamba itakuwaje, fakaifa idha jina, itakuwaje tutakapoleta min kulli ummatin bishahid, tutaleta kila umma, kila taifa na shahidi, yani na mtume ambaye anashuhudia hizo umma. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe tukakuleta wewe ni shahidi wa umma huu. Itakuwaje yaumul qiyamati? Itakuwaje tutakapoleta kwa kila umma shahidi, umma fulani mtume huyu ni shahidi wao, umma fulani, na tukaleta umma huu wako wewe ukawa ni shahidi. Qala hasbuka hasbuka alana, tosha hapo sasa hivi, tosha, hebu koma. Kwanza nasema kwamba hapa inaruhusiwa kukatisha mtu akisoma Qur'an mahali ambapo labda unaona kwamba hapa panatosha, si lazima aende mpaka mwisho wa sura, anaweza katisha ile sura mahali popote. Kwa hivyo akamwambia kama hasbuka, tosha. Faltaftu ilayhi fa idha ainahu tadrifani, pindi tahamaki nikamwangalia mtume nikamkuta machozi yanamtoka, macho yake yamejaa na machozi, analia. Hadhihi alaya yaqulu ta'ala, katika aya hii Allah anasema mukhbiran, Mwenyezi Mungu anatoa habari. Yani ni kitu gani ambacho kilimuliza mtume, kilimfanya mtume akalia katika aya hii? Ni ya kwamba Allah anatoa habari an hauli yaum alqiyamati wa shiddati amri wa sha'nihi, mambo ya siku ya kiyama, vituko vya siku ya kiyama. Fa kaifa yakunu al-amri wa hali yaum alqiyamati, itakuwaje mambo na hali itakuwaje siku ya kiyama? Mtume akafikiria siku ya kiyama na kuikumbuka. Fabaka, itakuwaje yaum alqiyama, hina yajiu min kulli ummatin bishahidin, siku ya kiyama pindi atakapokuja kila mtume na umma wake. Fadhakara yauma alqiyamati wa ahwalihi fabaka Rasulullah, akataja akakumbuka siku ya kiyama na mambo yake, akalia hatta dharaba bilihiyatihi, mpaka ndevu zake zikaloa na machozi na mashavu yake, min khawfi yaum alqiyamati wa khashyati llahi subhanahu wa ta'ala, kutokamana na hofu kiyama ya siku ya kiyama na unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine nilimpata kama anasoma suratu Kiyama na huku analia na huku anacheza la yaumul qiyamati, na huku anatingiza mwili wake. Qala ta'ala, hebu sikiliza akhbari hizi za Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaja vituko vya siku ya kiyama. Na mara nyingi katika Qur'ani ukitembelea utakuta katika sehemu nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ametaja habari za kiyama. Qala fa idha ja'at as-sakha, kumbuka itakapokuja sauti aswakhatu, sauti yenye kuumiza masikio. Yauma, siku hiyo, yafirru almar'i min akhihi, siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na atamkimbia mkewe na watoto wake. Likulli mri'in yauma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo sha'nun, ako na mambo yake, yughnihi, amemtosha, atakimbia vituko vya siku ya kiyama. Wujuhun yauma idhin musfira, siku hiyo kuna nyuso zitanawiri, zitang'aa. Dhwahikatun mustabshira, zikicheka na huku zimechangamka. Wa wujuhun yaumaidhin alaiha ghabara, na kuna nyuso siku hiyo zitaparara kwa mavumbi, ghabara, kwa mavumbi. Tarhaquha qatara, zimepiga giza totoro. Ulaika humul kafaratul fajara, hao ndio waliokufuru, fajara, waovu. Kadhalika Allah akasema dhalika liyawmul haqq, yani siku ya kiyama. Dhalika liyawmul haqq, hiyo ni siku ya haki. Faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba, anayetaka anayependa, takhadha, achukue ashike njia ya kuelekea kwa Mola wake. Inna, hakika si Mwenyezi Mungu, andharnakum adhaban qariba, tunakuonyeni juu ya adhabu ambayo inakaribia. Yauma yandhuru lmar'u ma qaddamat yadahu, siku ambayo mtu ataangalia yale mikono yake imetanguliza. Wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba, na watasema makafiri, laiti ningelikuwa mchanga nisipate adhabu hii, yani laiti kwamba mchanga unimeze tu. Ikhwatu fil iman, sayashhadu Rasulullah sallam ummatihi yawma ala ummati yawm alqiyamah, Mtume atashuhudia juu ya umma wake siku ya Kiyama. Qala an-Nawawi, akasema Nawawi, albukau ala qiraati alquran sifatul arifina, kulia pindi Qur'ani inaposomwa ni sifa ya wenye ujuzi, wenye kujua, al-arifina, wenye ilmu, wa shi'arul as-salihina, na ni alama ya watu wema. Kwa hivyo kinyume chake, wewe kama Qur'ani nasoma hulii, wewe si miongoni mwa wasomi, wewe huna ilmu, na wewe pia si miongoni mwa watu wema. Fabaka Rasulullah min khashyati llahi, Mtume alilia katika aya hiyo ambayo ilisomwa kwa sababu ya kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, wa rahmatan li ummatihi, na kuwahurumia umma wake, liannahu, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu alima annahu la budda ayashhadu alaihim biamalihim, Mtume alijua kwamba hakuna budi atashuhudia matendo ya Waislamu, wa amalihim kad la yakunu mustaqima, na matendo yao huenda hayatakuwa, bila shaka hayatakuwa yaliyonyoka, yatakuwa matendo mengine ya uzushi, ya bid'a na mengine kama hayo. Kwa hivyo atashuhudia. Kwa hivyo jambo hili likamliza, faqad yafdhi ila ta'dhibihim, na matendo hayo bila shaka yatawapelekea katika kuadhibiwa. Akakumbuka hilo akalia. Fabakau. Ma rawahu Abu Daud wa Tirmidhi an Abdullah bin Shikhir, amepokea hadithi hii Abu Daud na Tirmidhi kutoka kwa sahaba Abdullah bin Shikhir qala, anasema ataitu Rasulullah, nilikwenda kwa Mtume, wa huwa yusalli, na huku amesimama katika swala anaswali, waljawfihi azizun ka azizul mirjal, na kifua chake kinatokota kwa kilio. Anasoma huku analia kwenye kifua chake kama vile chungu inavyotokota chungu kwenye moto. Minal bukaa, kifua chake kinatoa sauti kwa sababu ya kilio. Bukau al-khawf wal khashya, akawa analia kwa sababu ya hofu na unyenyekevu. Lirabbihi, kwa ajili ya Mola wake. Wa dalilu kamali khawfihi wa khashyatihi, ni dalili ya ukamilifu wa hofu ya Mtume Mwenyezi Mungu na unyenyekevu wake. Qala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Bila shaka mko na ruwaza njema, kigizo chema, role model wa kuigwa katika Mtume Mwenyezi Mungu, kwa yule ambaye kwamba anataraji na anaogopa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, akamtaja Allah Subhanahu wa ta'ala. Astaghfirukum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'di, fa ya ibadallah, usikum wa nafsiya bitaqwallahi ta'ala maratan ukhra. Qala ta'ala, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammad wa radda Allahumma anil khulafaa ar-rashidin al-mahdiyyin minhum Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali wa ashabi rasulillah ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wal kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da'ud din wa ansur islam wal muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadu rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru al-'azima yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi yu'tikum wa akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله. سمع الله لمن حمده. الله.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.